Ni comprador bourgeoisie, yani ni mfanyabiashara wa dilidili. Unajua ana udalali fulani, unajua anachukua nje anakuja kutupiga huku, anachukua nje anakuja kutupiga huku. Na mimi nasema kama mnabisha, tuendeni Punta Brava nikawaonyesheni mtungi wa kilo 20 kwa shilingi 2000. Kwangu mtungi wa Taifa Gesi ni ya watu sasa hivi wamekuwa ni kama wanataka kunitoa kwenye reli kimkakati. Mimi kwenye reli sitoki. CCM mtandao ni lazima ibomolewe, ivunjwe na tupate viongozi wapya wa CCM, wagombea wapya wa CCM na viongozi watakaotuongoza wapya kutoka 2025 mpaka 2030. Mama Samia amelazimisha, ndio naona anaenda mwenyewe kule. Sasa kila akipiga kampeni, badala awe anasema hoja zake labda na za kumsema Chauma Salum Mwalimu, ambaye ndio kimsingi anagombea naye. Sasa unagundua sasa, oh, tone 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 tone, mama ni Chadema, Chadema hawapo kwenye uchaguzi. Oh, watu wameingia, wametia mpira kwa pani. Mama hawajatia mpira kwa pani, ni wewe umepiga pini. Alafu bora niwamalizie ifike nusu saa kuhusu Kikwete, mzee wangu. Kikwete juzi ile kodi aliitoa pale, ile kodi kaitoa pale bahati mbaya. Alafu baadaye ya kutambua kwamba pale yuko mwenyekiti wa chama anamrejea Emmanuel Nchimbi. Sasa nitakwambieni, kwenye CCM watu waliokuja kuvuruga utaratibu wa kulea, kukuza na kuwapatia dhamana za uongozi makada ni kina Kikwete na kundi lake la mtandao. Kwenye CCM uongozi mtu hupewa, uongozi hautafutwi mlango wazi. Kina Kikwete ndo ameleta hii dhana ya kutafuta uongozi kwa nguvu zako, kama ambavyo anautafuta uongozi kwa nguvu Mama Samia. Akipata urais Mama Samia hata waheshimu, hata wasikiliza, na ndio maana ahadi zingine anazitoa kwenye kampeni sio za kweli. Hayo mambo si tulishakubaliana 2020, 2025, hakuyafanya na amekaa hapa kwa miaka 5. Anawazengazenga hivi, anawazengazenga, mseme mchague. Mimi sitapiga kura, lakini nitaendelea kupaza sauti na nitamwomba Mungu wa mbinguni kwamba Tanzania ipate viongozi inaowastahili 2025 mpaka 2030. Nothing more, nothing less. And I mean what I say. Hii mambo tunaruhusu kikundi cha watu CCM mtandao wabagaze CCM, wapange viongozi bungeni, wapange viongozi serikalini, wabagaze mahakama, wabagaze madini yetu. Nimewaambieni pale Mwadui Williamson Diamond pale kifurushi bilioni 66. Unajua bilioni 66 ni barabara ya kiwango kikali hiyo. Kwa ule utaratibu tulikuwa tumeutengeneza kati ya mwaka 2015 mpaka 2020, maana maeneo mengine nilikuwa mkuu wa wilaya. Kiwango cha kutengeneza barabara tulikuwa tumekishusha kutoka kilomita 1 bilioni 1 mpaka kilomita 1 milioni 800. Kwa hiyo nikichukua bilioni 66, sikiliza, bilioni 66, nipatie scientific, bilioni 66, 1 2 3, 1 2 3, hizo ni milioni 66, 1 2 3, umenielewa? Gawanya kwa milioni 800, pap pap, 1 2 3, 1 2 3, utapata kilomita 82 kali. Kifuko hiki cha almasi ya Mwadui. Lakini kwa sababu serikali imelala, viongozi wamelala, hizi pesa zinakwenda kwa mtu, halafu tunakopa tena kwa mitindo ya hovyo kabisa. Kwa mfano juzi juzi hapa kipindi kile waziri wa ujenzi Makame Mbarawa kabisa kwenye mtindo wa ujenzi nchini, Mimi nikawacheki jamaa hawa. Kama mlisikia mtandaoni kuna kitu kinaitwa EPC plus F, ndio mtindo mpya wa ujenzi wa barabara nchini. Kwenye EPC plus F maana yake hivi, nisema utaratibu wa kawaida wa ujenzi wa barabara hapa, TANROADS, si ndio? TANROADS wao ndio wanajua bwana, barabara yetu itapita hapa, na wao ndio wenye fedha, si ndio? Wao wataenda kutafuta mshauri mwelekezi, atasanifu. Mshauri mwelekezi akisanifu, kazi ni ya TANROADS. Kisha TANROADS watatangaza tenda. Tenda zikitoka watapewa kampuni. Kampuni ataambiwa barabara yetu itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, kiwango chetu ni hiki, kwa sababu TANROADS anaelewa vizuri kabisa kuhusu hata kiwango cha changarawe kitawekwa pale. Ndio mtu anakwenda kufanya nini? Anajenga, ana produce certificate, analipwa. Anajenga, ana produce certificate, analipwa, na tunawasimamia. EPC plus F. Inafaa niwaambie mambo ya ujenzi kwa sababu ya bilioni 66. Muelewe tungekuwa wapi, ule mgodi ungekuwa tunamiliki sisi wenyewe. EPC plus F maana yake E maana yake engineering, ile kazi ya usanifu, mpango ya awali na nini, engineering. P maana yake procurement, kumprocure, kufanya manunuzi ya wakandarasi watakaojenga. C maana yake construction, ujenzi wenyewe. Jumlisha F, F maana yake financing, fedha. Kwa hii modeli ina vitu vyote, umeelewa? Kwa serikali inatangazia wajenzi, jamani, yeye anataka kuja kujenga, na ndio wanataka wajenge hii barabara, sio wanaita expressway ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Nauliza, ujinga gani huu? Hivyo wamewahi kujiuliza kwa nini kuna foleni kutoka Dar mpaka Morogoro? Kuna foleni kwa sababu ya malori. Kwa hata hii habari ya Kwala tushachelewa. Kwa Kwala haipasi kuwa Kwala.